Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, leo naomba nikuhusie kitu hichi. Soma jina hili mara 134 leo, basi utafunuliwa siri yoyote unayotaka kuijua kwa kusoma jina hili mara 134. Wallahi, Allah atakupa siri ya chochote unachotaka kukijua. Kwa nini tunasema siri ya unachotaka kukijua? Hatuna maana umbea. Hatuhitaji masuala ya umbea katika Uislamu. Uislamu haufundishi umbea au udaku. Siri tunazozimaanisha hapa ni siri dhidi ya maisha yako katika utafutaji. Kuna wapo watu hawajui kodi za utafutaji ni zipi. Yaani mtu anazunguka, kumbe sehemu anapozunguka ndipo penye kuna kasehemu kadogo tu. Haka kasehemu ndiko kenye siri ya mafanikio yake, lakini hakajui na anakapita, anakwenda mbele, anarudi nyuma, anaenda kulia, anaenda kushoto, kumbe kamejificha sehemu ndogo tu, ambapo hapo ndipo kwenye siri, penye siri ya maisha yake, lakini yeye hapaoni. Siri hiyo inafichwa katika maisha yake. Lakini pia ukitumia dua hii ipasavyo, itakwenda kuifichua siri ile iliyojificha, ikudhihirishie kwamba hapa ulipokuwa unaparuka hapa, we hujapajua pana nini ndani yake. Hebu funua upate siri ya maisha yako. Hiyo ndiyo siri tunayoikusudia sisi. Lakini kuna mtu anaweza akawa anaishi na mkewe, alafu mke kumbe anamchiti. Anaweza kumsababishia maradhi huyu, akaumwa magonjwa mabaya kabisa yakamtia shida tu. Lakini mtu huyu akisoma dua hii, Allah atamuonesha siri ya yule mkewe anachokifanya, ili Mungu amuweke wazi, ajiepushe pengine na huyo mtu, huenda kwa kuwa si mwema katika ndoa yake. Lakini kadhalika vile vile inawezekana pia mume ama mke, hapa lazima kuna siri utazipata. Je, umewahi kukutana na mtu ambaye mtu huyu anakwambia mimi huwa napata vitu katika ndoto? Yaani kuna yupo mwanamke ambaye alishawahi kunijia mimi, ananiambia ustadhi, yani ananihadithia kuhusu mme wake, anakwambia mme wake hata akimdanganya kitu yeye anajua. Anamwambia mme wake akifanya lolote lile yeye anajua. Akilala tu usiku, asubuhi anaona kila alichokuwa anakifanya mme wake. Sasa huyu Mungu kamfungulia kujua siri ya mambo, hata lolote linapotokea kwao. Anasema mamangu akiwa anaumwa, mimi nampigia simu najua anaumwa, na nikimuuliza ananiambia kweli anaumwa. Hali ikizidi kuwa mbaya ananificha, lakini mimi najua kwamba mamangu ana hali mbaya. Wanashtukia nimefika na namuuliza mama, mbona upo katika hali hii na hauniambii? Mama anasema mwanangu, niliogopa nikikwambia nitakutia stresi na wewe upo kazini. Kwa nini huyu mtu Allah alikuwa amemfungulia kichwa chake, amemfungulia upeo wa kuweza kupata siri za maisha yake. Sasa mimi na wewe nasi pia tunatakiwa tuzipate siri za maisha yetu, tupate siri katika tunachotaka kukijua. Wapo watu wana biashara zao, lakini wanaibiwa kila kukicha na hawajui siri ya kuibiwa kwao. Mtu hajui siri ya kufilisika, anaona mali kila siku zinapungua. Sasa ukisoma dua hii, Mungu atakufungulia siri za unachokitaka. Ukitaka siri ya maisha, ukitaka siri ya mafanikio, ukitaka siri ya uchunguzi wa jambo unalolitaka, basi my friend, usitapetape, usitaabike. Hakikisha unakwenda kuungana nasi katika kulisoma jina hili. Wallahi utaziona siri ambazo pengine hukuweza kuziona tangu mwanzo, na wala hukufikiria kuziona siri hizi tangu mwanzo, na wala haukuwa utaweza kuziona siri hizi. Nenda kaisome dua hii, wallahi utaona maajabu. Dua hii tunasema ni kisomo ya, tunasema ni jina, kulitumia jina la Mungu kwa ajili ya kukuletea siri ya mambo mbalimbali. Hata kama unasafiri, soma jina hili, Mungu akupe siri ya safari yako. Itakuwa salama au itakuwa mbaya. Haya ndiyo mambo na mambo ndiyo haya. Mimi niliwahi kwenda safari moja Kisii, nilitumwa. Kisii ipo Kenya, Nairobi kule. No, sio Nairobi, Kisii ni katika mji wa Kenya. Ila mimi nilikuwa niko Nairobi. Nilikwenda kupanda zile haisi zinazokwenda Kisii. Nilipopanda ile haisi moja nikiwa Kenya Nairobi, nafanya sana dua hizi. Basi ikatokea nimepitiwa na usingizi. Nimekaa, zile gari zinasubiria abiria wajae na zenyewe ndo zijaze. Basi nimekaa tunasubiria abiria wajae, mimi nikalala kwenye gari nasubiria abiria wajae tuondoke. Nimelala kwenye kale kahaisi. Wakati nimelala kwenye kale kahaisi, naona ndoto inanijia, kuna mtu ananiambia shuka haraka kwenye hilo gari, shuka haraka kwenye hilo gari. Nashtuka kutoka usingizini, gari bado inapakia. Nikaanza kujiuliza, nishuke nikapande gari ya nyuma? Haiwezekani. Nikakaa pale pale. Kwa kukaa pale pale nikakomaa, nikaona nishuke nipande tena gari nyingine ianze kupakia upya, manake kuja kujaa nitaondoka, muda umekwenda. Na mimi sitaki kuchelewa kufika, mimi sishuki. Nikabishana na ile ndoto, nikatulia. Lakini nikakaa nikaanza kusikia kiu sana cha maji ya kunywa. Nikashuka kwenda kutafuta maji. Nimekwenda kutafuta maji. Kurudi katika ile siti namkuta mtu kakaa. Halafu siti zingine ziko nyuma kabisa wa gari. Binafsi nikasema, bana my friend, hii ilikuwa siti yangu, nilikuwa nimekaa mimi. Yule bwana akasema mimi nimekuta hamna mtu, nimekaa. Sasa nikaa nabishana naye, lakini ni mtu mzima, mtu mzima. Kiubinadamu sisi tumelelewa kiadabu. Huwezi kubishana na mtu mzima. Nilipoongea naye mara mbili kumuelewesha kwamba hapa palikuwa kwangu, nikaona anabishana tena, anabishana kweli kweli. Nikamwona kondakta, nikamwambia bwana, hebu mueleze huyu. Kondakta akashindwa kuamua ile kesi. Akaniambia mimi basi kakae kule nyuma. Mimi nikamwambia siwezi kukaa nyuma kwa sababu najua siti za nyuma unarushwa, unafanyaje. Mimi nataka hapa katikati. Lakini kondakta anamuogopa yule mtu kumueleza atoke kwa sababu ni mtu mzima, anamuheshimu. Na mimi naogopa kumfosi atoke kwa sababu ni mtu mzima, anamuheshimu. Mimi nikamwambia kondakta, isiwe kesi. Hamna shida, we muache tu akae. Sasa mimi nikarudi nikakaa nyuma. Alafu roho yangu ikawa inaumia sana. Kwa nini nikae huku? Na kati mimi nilikuwa pale kati. Hasira zikanijaa, nikashuka kwenye ile gari. Nilivyoshuka nikamwambia kondakta nirudishie nauli yangu, maana alikuwa ashanikatia na tiketi. Mimi nimekanseli safari. Kondakta akaniambia tulia kidogo. Anashindwa kunirudishia ile pesa kwa sababu anahisi pengine gari ishajaa, sasa tena nikirudisha nauli nitapata tena wapi abiria? Anataka anilainishe ili nirudi katika gari. Mimi nikamwambia siwezi kwenda, nimegairi, sitaki. Kondakta alichokifanya, wakati naongea ongea na kondakta, wakatokea abiria kama wanne.
Na gari hiyo ilikuwa imebakisha abiria wawili tu. Kwa hiyo wale abiria wawili ikabidi waingie kwenye gari wakae katika zile siti, mojawapo nilikuwa nimeshuka mimi. Ikabidi kondakta akachukua ile tiketi akaicancel, alafu akaandika tiketi ya mtu mwingine, mimi akanipa nauli yangu. Mimi nikapanda gari ya nyuma nikatulia, ndo kwanza abiria wa kwanza naanza mimi. Nikatulia nikalala kama kawaida kwenye siti. Nilivyotulia mpaka gari inajaa, tunaondoka. Yule wa mwanzo kashaondoka muda mrefu sana. Sasa tunafika kwenye maporomoko, maana pale kama unaenda Kisii unatoka Nairobi, kuna sehemu kuna mabonde makubwa sana, ukiangalia chini uoni, unaona miti tu yapo upande wa kushoto, kama ndio unakwenda yanakuwa upande wa kushoto, ukiwa unarudi kutoka Kisii yanakuwa upande wa kulia kwako. Sasa yale mabonde ukitoka pale, nafikiri ndio unaenda kuitafuta sehemu ambapo watu wanakula chakula inaitwa Narok, sijui Narok, kitu kama hicho, sijui Narok, sijui Narok. Nakumbuka tulikwenda pale. Basi ile gari niliyoshuka mimi nimekwenda kuikuta imetumbukia katika ile makorongo. Hakuna hata mtu mmoja aliyebaki, watu wote wamekufa. Lakini nini kilinisaidia mimi? Kilichonisaidia mimi ni ile siri niliyoipata kwamba ili gari litaanguka. Sasa mimi naambiwa na mtu shuka shuka, alafu mimi nakuwa mbishi. Lakini baadaye nilivyoonekana mbishi, Mungu bado anataka kuninusuru. Nikapewa kiu ili nikanunue maji. Kununua maji anayekuwa mtu mwingine katika siti yangu. Alafu mimi nafika pale napata hasira, nashuka napanda gari ya nyuma. Alafu kifo kikawa kimenikwepa. Siri ya Allah jalla fi'ula. Wallahi, tuisome sana hii dua, itakuwa ni siri ya mambo yetu yote tunayoyataka. Sasa katika siku ya leo, jina tunalokwenda kulitumia ni Al-Mu'min. Al-Mu'min ni jina moja kubwa sana. Jina hili husomwa mara 134. Naomba kwa wewe ambaye unatamani kujua siri ya jambo lolote, Allah akupe siri ya jambo lolote, hakikisha kila ukimaliza swala sema dua hii, ya Mu'min, ya Mu'min, mara 134. Lakini ukishamaliza hakikisha pia unamswalia Mtume hivyo hivyo mara 134. Wallahi nakuhakikishia utaona maajabu. Chochote unachotamani kukijua Mungu atakuonesha katika ndoto na utashangaa. Hili ndilo jina lenye siri yoyote unayoitaka kuijua, jina lake ni hili. Lakini pia sio siri tu, unataka kujua siri ya chochote, sio hiyo tu peke yake. Pia jina hili ukilisoma, tunasema kwamba linakwenda kukaribisha kheri nyingi sana ambazo zilikuwa haziko na wewe. Linavuta baraka nyingi sana, linavuta kheri nyingi sana, na linakufungulia pia miongoni mwa vifungo vilivyofungwa katika maisha yako, na kukizindua pale ambapo ulikuwa huelewi, kukuelewesha upate kuelewa na upate kuishi maisha ya kuelewa unachokifanya. Ni nini? Tumia jina hili mara 134. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umenielewa na darsa letu litakuwa limeeleweka. Lifanyie kazi darsa hili, wallahi utaona maajabu. Jambo la mwisho, bado tunaendelea kupokea wale watu wanaotaka bukhuri siku ya mwaka mpya wa Kiislamu. Siku hiyo tutafanya dua kubwa sana. Dua hii itaambatana na bukhuri, ambako tumeielezea bukhuri hii unaweza ukatengeneza mwenyewe, Tulikushaifundisha. La, hauwezi kutengeneza mwenyewe, basi sisi tunayo, tumeiandaa. Ni bukhuri ambayo kopo yake moja utaipata kwa sadaka ya shilingi 50,000 za Kitanzania. Bukhuri hii utatutumia jina lako, tutakusomea, tutalikagua jina lako, kisha tutajua sura yako ni sura gani, tutakwambia, na kisha sura hii tutaisoma katika ile bukhuri, alafu bukhuri hii tutakutumia popote pale ulipo. Kisha bukhuri hii utakuwa unaichoma katika mwili wako, katika biashara yako na katika nyumba yako. Hakika bukhuri hii ukiitumia ipasavyo, wallahi na kuhakikishia utatengeneza kitu kikubwa sana. Mikosi ya mwaka uliopita yote, nuksi, mabalaa ambayo pengine utaingia nayo katika mwaka huu, yote inakwenda kupigwa stop. Unaingia katika mwaka mpya na mambo mapya. Bukhuri inasafisha uchafu wote uliokuja nao, kisha unapata baraka, kheri na kila aina ya mambo mazuri. Inshallah, kama kuna mtu anahitaji bukhuri hii, tutaisoma bukhuri hii, tutaifanya dua hii, dua yake ya bukhuri. Kwanza hiyo siku tutafanya dua kwa watu wote, watu wote tutawafanyia dua. Tutakuwa live YouTube, watu wote wawe live, wawe online siku hiyo. Tutasoma dua yetu na kisha baada ya dua, siku inayofuata ndo tutaanza kusafirisha bukhuri zetu kwa wale waliolipia bukhuri. Tutakuwa na majina yao na bukhuri zitakuja na majina yenu. Wallahi, bukhuri hizi zina siri sana, zinakusafisha mwili, zinasafisha nyota yako, unang'ara ukichoma biashara yako na maisha yako. Ni bukhuri za ajabu sana. Kama unahitaji basi inshallah tutajie jina lako, tukuandike katika orodha ya wanaochukua bukhuri, halafu pia tukuweke katika mfumo wa kukusomea dua ya private ambayo hii itagusa zile bukhuri. Dua hii itafanyika kuanzia, tumebakisha kama siku 9 mpaka siku 8. Kwa hiyo mpaka sasa tunao watu takriban kadhaa na tunayo majina yao, tumeandika kwenye daftari kila kitu na namba zao za kutuma mzigo, na wa hapa Dar es Salaam watakuja kuchukua hapa hapa tulipo. Inshallah. Mwisho kabisa, naomba nikutakie usiku mwema na nikutakie utendaji mwema wa dua yetu hii ya leo ambayo tumeifanya. Lakini pia kwa wale watakaotamani kuipata bukhuri ya kuondoa shari, ya kuondoa nuksi, ya kuondoa mikosi na kuvuta kheri, ambayo bukhuri hii itapatikana siku ya Muharram, ambako ni sawa na tarehe 1 mwaka wa 1748 Hijiria. Tumebakiwa na siku kama 9. Basi mtanitafuta kwa namba mnayoiona hapa katika skrini yetu ya Voda, na hii ndiyo namba ya kutuma pesa 50,000. Kama unakaa mbali, labda mkoani, utatuma na pesa ya kutumia mzigo, na kama we uko nje ya nchi vile vile utatuma na pesa ya kutuma mzigo. Waliokuwa Marekani na Arabuni, wao watawatuma ndugu zao ambao wanaweza kwenda na kuwapelekea, kwa sababu huko ni mbali. Kutuma kwa DHL gharama ni kubwa, ina kosti mpaka 200,000 kasoro. Sasa hatupendi watu watumie gharama kubwa. Inshallah, naomba usiache kusubscribe, usiache kushare. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.